Ndugu yangu niambie sasa kinachokuuliza wewe kitu gani? Unakuwa huna raha. Niambie nini tatizo?
Mimi niko sawa tu dada, labda wewe tu wasiwasi wako.
Mimi nakujua ukiwa sawa. Nakujua vizuri ulivyo. Na mbona alivyokuja ndugu yako uliondoka ndani kwa hasira? Kuna nini kati yako wewe na ndugu yako?
Unajua kuna muda nawazaga kama Doto anaweza kaa na moyo kama wangu, kwa sababu kuna vitu ananifanyia ambavyo hata mimi nashindwa kuelewa.
Kwa nini? Ndugu yako yule.
Doto ametembea na mpenzi wangu.
Una uhakika na unachokisema? Na una ushahidi gani? Na umejuaje?
Mimi nina uhakika dada, na ushahidi pia ninao. Unakumbuka ile siku ambayo nilirudi nilikuwa nimechelewa? Alikwambiaje? Si alikwambia ameniona mimi na mwanaume? Ndio huyo mwanaume wangu. Na mimi nilikubaliana na mwanaume wangu kwamba nirudi nyumbani nibadilishe nguo alafu tukaonane. Lakini cha ajabu nafika maskani kwake naambiwa ameondoka na mtu kama mimi. Sasa unafikiri ni nani kama sio Doto?
Ina maana huyo mwanaume wako hajui kwamba nyie mpo wawili?
Hajui.
Wewe si unaitwa Kulwa wewe? Ina maana hajawahi kukuuliza Doto yuko wapi?
Mimi alivyoniuliza jina langu nilimtajia ile jina ambalo nilichezwa, Salome.
Usiombe kutendwa,
Mnanichosha hapa.
kuumizwa, usiombe kutendwa.
We shida nini? Eh? Mbona unarudi nyumbani au nipi taarifa yoyote, hata kupiga simu? Shida nini?
Nyumbani hakupo sawa kaka.
Hakupo sawa, kuna nini? Shida nini? Hebu niambie basi.
Mume wangu kanifukuza. Tena sio kunifukuza tu, kanipa talaka 3.
Mapenzi yanaliza,
Doto, umemfanya nini ndugu yako?
Jamani, mbona mimi sijamfanya kitu?
Wewe hujamfanya kitu wewe?
Sasa dada, unataka niongee ukweli gani? Mimi sijamfanya kitu. Kama yeye ana kitu si aseme.
Hivi unajua najua ukweli wote? Kaniambie ukweli wote. Naomba useme ulichomfanya ndugu yako ni kitu gani?
Ukweli gani?
Hivi wewe kweli ni wa kutembea na mwanaume wa ndugu yako?
Mimi
yanaliza mapenzi.
Kakupa talaka tatu? Anakupaje talaka tatu? Umemfanya nini?
Chanzo kilikuwa ni mimi kumfumania. Nikamuuliza, mume wangu, kwa nini unanisaliti? Akaniambia eti kwa sababu mimi si msaliti.
Wa, ili jamaa lina akili kweli? Kwa hiyo anampangia Mwenyezi Mungu au sio? Masuala ya kuzaa, masuala ya kubeba mimba si mambo ya Mwenyezi Mungu hayo. Unajua kuna watu hawana akili hata kidogo. Nisikilize mdogo wangu, mimi sijakufukuza. Sisi wazazi wetu wametuachia urithi, sawa eh? Mjengo wapo, mjinga kazingua, tulompangisha dakika ya mwisho mimi nikamtemua. Kwa hiyo kwa sababu umerudi mdogo wangu, au sio bana? Nakupa funguo urudi nyumbani fresh, tunaishi baridi tu, asituletee mambo ya kiduanzi sisi mtoto, asituletee sisi miausho kwamba le na magani vipi akatuona sisi maboya. Karibu nyumbani mdogo wangu.
Asante kaka.
Usiombe kutendwa, Usiombe kuumizwa.
Yaani kabisa mimi nimekosa wanaume kote, nini nikatembea na mwanaume wake. Jamani. Ah. Hivi dada nikuulize. Yaani kabisa akakukalisha chini, amekupanga nao ukamsikiliza, si ndio? Hmm? Karne hii ni karne ya kushia wanaume. Ina maana mimi nimekosa wanaume mpaka nikatembea na mwanaume wake? Eti? Nakuuliza nimekosa wanaume mpaka nitembee na mwanaume wako? Yaani kwa hiyo dada, ngoja nikuulize. Kwa mfano sasa, huyo mwanaume labda ndo ana magonjwa. Anataka kumwambukiza. Na mimi nikatembee pale pale niyapate. Hapana. Yaani kwa hili mmenikosea. Tena mmenikosea sana. Ikiwezekana mniombe hata na msamaha kabisa. Hivi dada, unamsikia mdogo wako anavyoongea? Mimi nikusingizia wewe kwa kipi? Ina maana mimi sikujui vizuri wewe. Hmm? Yaani wewe uko unaongea ukweli nakujua, na ukiwa unadanganya pia nakujua. Yaani hapo unavyoongea hauko serious kabisa, unachekecheka ndani ni uongo mtupu. Tena unajua lakini mangapi kanifanyia huyu? Na mara ngapi tukimsingizia huyu anaongea serious akiwa kabisa hadi chozi linamtoka. Hapo anachekacheka afu ananidanganya mimi, ananichukulia mimi kama mtoto mdogo, si ndio? Sawa, hamna shida. Ukweli utajulikana.
Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi, mapenzi, mapenzi yanauma.
Kwa nini Doto amenifanyia kitu kama hichi? Kwani nimemkosea nini? Ila sitaki kuamini kitu bila uthibitisho.
Mapenzi, usiombe kutendwa, usiombe,
Lakini nilivyomuuliza yule kaka, mbona akasema ametoka sasa hivi na mimi?
usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha.
Ila sio mimi, sasa atakuwa nani kama sio Doto? Lakini ngoja, nitajua tu ukweli.
Hayaonji kama chumvi.
Ah, so poa. Hello. Oh, babu vipi mbona stuka stuka eh? Alafu mwanangu kama kuna kitu cha chiga.
Mwanangu wewe kavu sana rafiki yangu. Sasa ndo staili gani unakuja maskani nyatu nyatu nini unanyata? Utakuja kukimbizana mwanangu kifofo namna hiyo.
Sasa wewe una mahindi nini? Wewe mara ngapi unakuja maskani unanistua? Kwa hebu nipe kibiliti kichangue vipi bana kabe.
Hivi lakini mwanangu kitu kitu eh.
Ah.
Sasa mwanangu, ujue mi bado ujue niko njia panda. Kuna vitu vinanizogola zogola kweli kichwani mwangu. Hivi yule msisi jana ulivyong'oa naye yani hapa mlienda huko mbele mbele mkaachana, yani mkapishana kwamba yeye ulimwacha sehemu nini ile kwamba labda nisikilizie vitu kama hivyo. Manake mwanangu ile mmeng'oa, baada ya muda kidogo mwanangu naona ile msisi karudi kanikuta hapo maskani nini, kama unavyojua muni nimeball nini, nimetulia mnyamwezi ile nasikilizia vishankupe vyangu vishiduala vilete simbisimbi zangu ili mradi maisha mengine yaende. Ananiulizia kali zako tena, oh, vipi baba mtu rasi wangu nini uko wapi? Nikamwambia wewe, mbona unaniletea mieyusho wewe? Wewe ndo nikuulize maniga wangu yuko wapi, kwa sababu wewe ndo umeng'oa naye hapa mara ya mwisho. Kwani imekuwaje mwanangu? Mbona mimi bado naona zongela zongela?
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante. Sijui nimemkuta Kibendu.
Hapa Kibendu hayupo, katoka. Na sijui wewe ni nani lakini.
Mimi ni mpenzi wake. Sijui na wewe ni nani?
Mimi ni dada yake.
Ah, kumbe wifi. Nashukuru kufahamu.
Sawa basi, akirudi mimi nitamjulisha.
Ah, sawa, asante.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa,
Mbona yule mama mtu mimi nilitoka naye hadi nimeenda maeneo yangu ya kujidai na utawala kule shini ninavyokuambia. Nature mwanangu nakupa.
Kwa hiyo ile doli doli sabwela mwanangu ungekula la kusaga.
Oh, mimi nakwambia vipi, hamna chochote kilichotokea, baridi tu.
Sema sasa mwanangu Kibendu, ujue mwanangu au kama ujue mwanangu. Yaani natamani kama vipi yani ile picha ingebadilika. Yaani mimi si wajua mwanangu samani yani. Yaani mimi ningekuwa wewe afu wewe ungekuwa mimi. Yaani ungenipa story hii. Yaani huwezi amini mwanangu ile tili tala yani uso kwa macho mchuchu karudi tena anaulizia kani. Hii mimi kani. Oya kaniwasha mwanangu kanivuruga ndosi.
Wewe utakuwa muda huo umekula vitu vyako, utakuwa umekula skanka afu isha kuchanganya, unaona duble duble watu wawili wawili. Mimi nakupa hiyo kichango, utakuwa unaona wenge. Mama umeona watu wawili.
Sema Kibendu mwanangu hizo hapo dharau ujue. Yaani wewe mwenyewe unajua toka miaka 50 kweusi. Mwanao mimi nakula hizo SK. Unajua mwanangu nikwambie kitu mwanangu. Bajaji ujue nao usafiri usiusahau ujue unakufikisha nyumbani. Japo ndege usafiri wa gharama. Hapa hata samaki unapomuona na mengi ya kusema, sema mdomani kaja na maji. Mimi sio chizi ujue mwanangu. Au Kibendu au ule mchumba ule wako wawili wawili wale. Yaani mapacha.
Nisikilize mwanangu Kabe. Yule mama mtu kama angekuwepo wawili au sio bwana? Kwa mapenzi yetu alivyokuwepo muda mrefu, mimi alikuwa tayari kashaninyoshia maelezo. Kashaniambia bwana baby, sisi tupo wawili mapacha. Mimi nakupa yule mmoja tu kichangu, wewe wenge lako tu blood.
Ya. Baridi mwanangu. Kitu changu kishaisha. Tembeza vitu mwanangu. Ni ile vizidi kunilandua sasa na wewe ile nikuone wawili wawili mwanangu.
usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi.
Wekulu,
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa.
Wifi, naona uko busy na simu mpaka hujaniona.
Unaongea na mimi?
Ndiyo.
Umeniita nani?
Wifi, wewe si wifi yangu jamani.
Kwa nani?
Kulwa, yaani unakuwa na mawazo mpaka unanipita unioni. Hivi unajua mawazo yatakufanya ukonde mwili wako wote, hata urembo wako wote uliokuwa nao ukapotea. Mimi ninachokushauri, huyo mwanaume kama unampenda, mlete nyumbani umtambulishe.
Yaani mimi ndo nimlete mwanaume hapa?
Maana yangu ni hivi, ukishamleta nyumbani ukamtambulisha, hata huyo ndugu yako atakuwa anajua huyu ni mtu wa nani, na mchumba wako pia atajua kwamba nyinyi mpo wawili.
Labda nikuulize.
Ni tamaduni gani ambazo zinaruhusu mtoto wa kike amchukue mwanaume ampeleke nyumbani kwao ikiwa mwanaume bado hajamtambulisha mtoto wa kike nyumbani kwao? Eh? Hakuna tamaduni zinazoruhusu kitu kama hicho. Na sio tamaduni tu, hata dini pia hairuhusu. Sasa mimi ni nani ambaye naweza nikafanya kitu kama hicho? Siwezi baba.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa,
Wewe unaniuliza kama unijui wakati tulikuwepo wote.
Sikia binti, una shida mawifi au una shida ya mwanaume labda? Kwa sababu mimi kwetu sina kaka, na hata kama ungekuwa nao nisingehitaji vile vile. Eti wifi wifi wifi. Umekuja juzi hapa mjini eh? Tena ukome, usiwaone watu barabarani ukaanza kuwaitaita tu. Jiheshimu, pumbavu wewe.
usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi